Sabri Zamil Almendhry.
Msikilize Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullah ta'ala, ambaye ni katika wanawavyuoni wakubwa duniani, katika wanawavyuoni wa hii da'wa as-salafia al-mubaraka, alipokuwa mzungumza huyu Muhammad al-Imam ambaye ni mmoja katika wale watakaotoa kalima zile iftitahia kama ilivyoandikwa, asemaje? Sasa sisi wanafunzi turejea kwa wanawavyuoni wetu tumuulize Sheikh Ubaid al-Jabiri, Muhammad al-Imam nani?
أقول محمد الإمام مبتدع ضال حتى يتوب عن هذه الوثيقة الظالمة ويتبرأ إلى الله منها.
Kwa Sheikh Ubaid al-Jabiri yasema Muhammad al-Imam mubtadi'un dal, ni jitu la bid'a potofu. Haya si maneno yangu, ni maneno ya al-Allama Ubaid al-Jabiri rahimahullahu ta'ala. Kwa huyu ambaye washirikiana naye hawa mabwana ni mubtadi'un dal, na haya ninayoyazungumza ayajua imamu wa khairati, si ati hayajui, ayajua haya. Sitaki niingie zaidi ndani katika hilo, lakini ikifikia mahali kuwa ni lazima tuseme, tutazungumza haya, lakini ajua yeye haya maneno hayo, ayajua yeye, na ndio ulikuwa msimamo wake huo, yajua ni mubtadi'un dal. Na sijawahi kuona mimi kuna clip eti ametoka akasema ninataraja, si mubtadi', si dal, si kadha, sijaona mimi. Sijui sasa zile tauba ikiwa kweli alikuwa katika batil, zile tauba pia hata pia haifahamiki njia ya salaf katika kutubia mtu anayekosea. Kwa ni mubtadi'un dal. Na hapa kuna jambo limetajwa, sikulitaja kwa sitaki kwa sababu nitaingia katika mambo mengi, la wathiqa, mkataba alioandikiana Muhammad al-Imam na mashia wa Kihuthi, mpaka katika yale aliyozungumza wa dinuna wahidun, sema dini yetu ni moja, sisi na mashia Ithna Asharia wanaomtusi Aisha radhiallahu anha, wanaomkufurisha Abu Bakar na Umar, dini yetu na wale mmoja. Hili mmoja tunakwambia katika ule mkataba ulioandikishwa baina yake na wao, dinuna wahid, kwa dini yetu mmoja, kitabu chetu ni kimoja. Na wale waamini kuwa katika vitabu vyao wazungumza kuwa hiki kitabu Qur'an kina mapungufu. Hii ni katika itikadi ya Rafidha. Kwa akaweka sahihi yake katika mkataba wa namna, ndio Sheikh hapa akasema mubtadi'un dal, mpaka arudi nyuma katika ule mkataba alioandikishana yeye na Mahuthi. Alafu yataka kujua Muhammad al-Imam ni raia kama mimi na wewe hapa Kenya kwa mfano, ni raia, hana sulta yoyote yeye kukaa kuandikishana mkataba na mtu yoyote yule. Mkataba waandikishwa na viongozi. Kule kujitia wewe ukajifanya wewe ndio wahusika katika jambo ambalo wewe ni raia tu kama raia mwingine, la jaje. Sasa hii ni hukumu ya huu Muhammad al-Imam walioitoa wanawavyuoni wetu wa Sunna. Mmeisikia wenyewe, sikuitoa mimi hiyo hukumu. Ulama kibar wamezungumza katika misingi ya da'wa salafi, ar-rujuu ila al-ulama, kurudi kwa wanawavyuoni, tena wale wanawavyuoni ambao mukhtasin katika hili jambo la al-jarh wa ta'dil. Na wote hawa alipozungumza Sheikh Ubaid al-Jabiri kuhusu Yahya al-Hajuri, wote walikuwa na yeye wakakubali maneno yake. Lakini kwa kuwa sasa anayezungumzwa ni shekhe letu, mambo yamebadilika. Sasa pengine labda turudi nyuma kidogo, tumuulize Sheikh Rabi' rahimahullah ta'ala, je, tuaminisha kuwapeleka vijana chini ya Muhammad al-Imam na wafuasi wake wakae chini yao kutafuta ilmu? Hilo jawabu pia anasema sitalijibu mimi, msikilizeni wenyewe al-Allama al-Imam bihaq Imam al-Jarh wa at-Ta'dil Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a.
يقول الله تبارك وتعالى: لا تجد قوما يؤمنون باليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. هذه الآية العظيمة لم يرفع بها محمد الإمام رأسا، وراح يوالي الروافض ويقول ديننا ودينهم واحد. فأنا أحذر من الإمام ومن أتباعه ومن يسير على نهجه، ولا يؤتمنون على الشباب الإسلامي، فليحذر السلفيون منهم غاية الحذر حتى يتوبوا إلى الله ويعلنوا براءة من الروافض وينضمون إلى أهل السنة والجماعة في جهاد الروافض.
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
نسأل الله يغفر له ويرحمه. الشيخ ربيع رحمه الله تعالى amesoma aya ya mwisho suratul Mujadala inayozungumzia alwala walbara, kuwapenda na kuwa pamoja na watu wa haki na kuwachukia na kujitenga na watu wa batili. Akasema rahimahullah ta'ala, hii aya Muhammad al-Imam habari nayo hana, wala kunyanyua kichwa chake kuitizama hii aya wala kuifuata. Akaenda akawafanyia urafiki mashia wa Kihuthi, akawafanya ndio jamaa zake, mpaka kufikia kusema dini yetu na yao ni moja. Sisi tusema la wallah, dini yetu na mashia si moja, na yoyote atakayekwenda na wao hawa amekubali kuwa dini yake na mashia ni moja. Kwa mtu yoyote anayefuata, lakini la alwala walbara, kuwa pamoja na watu wa haki na kujitenga na watu wa batil. Asema dini yake na mashia moja. Kwa hawaaminiwi hawa kwa vijana wa Kiislamu. Na mimi natahadharisha kutokamana na Muhammad al-Imam na wafuasi wake. Na ikiwa imamu wa khairat Muhammad bin Isa yeye ndio afanya utangulizi wa kuwakaribisha hao watu wa batil, aonyesha na mahusiano ya karibu sana na watu. Walau kama kwa mfano asingesema hapo, ungesema la ni msikiti tu ntumika, lakini azungumza awekwa yeye jina lake hapo. Kwa hawa si wa kuaminiwa mpaka watakapotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wawache kuwafanya mashia ni vipenzi vyao, warudi pamoja na ahlus sunna, warudi katika haki, basi hapo tutakuwa pamoja na wao. Sheikh Rabi' rahimahullah ta'ala mmemsikia amesema wazi, mimi natahadharisha salafiyun kutokana na Muhammad al-Imam na wafuasi wake na wanaokuwa na yeye. Na ndio maana nyinyi mwashangaa hawa masalafi hao wako vipi vipi, hawa masalafi hao wako vipi? Mara una watu wa batil, wako na wao, kuna mahizbi, wako na nani, na hao mashallah mumayya hawa wanaolegeza legeza da'wa ni walaini kwa watu wote ila salafiyin. Waweza kuona wakitembea wewe ukamsalimia salamu alaykum, asikuitikie salamu yako, lakini akimuona mtu wa bid'a akacheka na yeye. Sasa mbona nyinyi mko hivi walaini kwa watu wote isipokuwa masalafi? Mbona zile mnazoziita wao waziita ni hikma zenu hamzitumii kwa salafiyin? Kwa hivyo tusema kuwa tofuata nasaha za wanawavyuoni wetu wakubwa. Muhammad al-Imam ni mubtadi'un dal, kama alivyosema Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullah ta'ala, na Sheikh Rabi' rahimahullah ta'ala akasema uhadhiru min Muhammad al-Imam wa atba'ihi. Kwa kaa mbali na hawa watu. Aliuliza msimamo wetu ni upi? Ndio huu tuliotangaza saa hii. Msimamo wa wanawavyuoni wa sunna wazungumza hivyo, na wala usigutuke. Ndio msimamo wa Sheikh Al-Fauzan kuhusu ile wathiqa jaira, ndio msimamo wa Sheikh Al-Luhaidan rahimahullah ta'ala kuhusu hili jambo. Lakini haya mambo au maelezo haya yana mahala pake, yana mahala pake. Ikiwa itatokea dharura ya kuzungumza, basi tutaeleza, na wale wenye akili watafuata ile haki. Wallahu almusta'an. Ama mtu mutaassib, yani anzun walau tara, huyo hatuna nguvu juu yake. Tutafikisha haki. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeongoza anayemtaka, na yule anayemtaka kwa hikma yake na uadilifu wake akampoteza. Lakini NAMKUMBUSHA Imam wa Khairat, inna ad-dalalata haqqa ad-dalala an ta'rifa ma kunta tunkir wa tunkira ma kunta ta'rif. Kumbuka haya maneno makubwa haya. Upotofu, haki ya upotofu ni pale ambapo utakuwa wapinga lile jambo ambalo ulikuwa waliunga mkono na kulikubali, na kulikubali lile ulikuwa ukilipinga na kuteta kwa ajili yake. Kisha ghafla watu wakuona si yule aliyekuwa na sura ile ambayo watu waijua.